Tunduru na Namtumbo zote za mkoani Ruvuma ni miongoni mwa wilaya 10 ambazo zimeathirika kwa kiasi kikubwa na mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu wa mazao pamoja na shughuli za kibinadamu.
Yaani ndovu sasa hivi imekuwa ni tatizo, dhuluma kubwa. Tunavuna mipunga mibichi, tunavuna mahindi mabichi, ndovu wanaingia mpaka kijijini.
Wananchi wa kijiji cha Matemanga pamefikia hali sasa wanakosa hata mavazi, kwa sababu kila wanachokilima wanapotaraji kuvuna waweze kujipatia mavazi, wanakuja tembo wanakula.
Mpaka hivi sasa tunavyosema, tembo bado tunacheza nao majumbani hapa makao makuu ya kata na kijiji jirani cha Mbungulani.
Wakati tembo wamepungua zaidi ya nusu nchi nzima, idadi ya watu imeongezeka mara mbili. Sasa hao watu ambao tumeongezeka sisi na shughuli zetu na matumizi ya ardhi nayo yameongezeka. Nyinyi wenyewe huku mmekaribisha ng'ombe. Ng'ombe na tembo hawakai pamoja. Ng'ombe akiingia kule tembo anatoka nje. Kwa hiyo aliyokaribisha ng'ombe hapa ndiyo anatuletea matatizo.
Ni kutokana na hali hii basi, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori nchini TAWIRI inafika hapa katika wilaya ya Tunduru na kuwajumuisha wananchi wa wilaya ya Tunduru yenyewe pamoja na wilaya ya Namtumbo. Lengo mahususi ni kutoa mafunzo maalum, yaani namna gani wanaweza kukabiliana na wanyama hawa waharibifu na wakali pindi wanapofika katika maeneo ya kuishi binadamu.
Tembo wamekuwa wakivamia sana makazi ya watu, hivyo ni bora kuchukua mbinu zilizo rafiki kuwafundisha wananchi kwenye maeneo yote ambayo yanaathirika kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Ruvuma.
Tuna mwongozo wetu ambao unaonyesha kila hatua ya walichojifunza na wanachotakiwa kwenda kufanya baada ya mafunzo haya. Tuna imani kwamba wakati ujao tutapata sasa watu kutoka wilaya hizi Tunduru na Namtumbo, tutakwenda nao mahali kwingine, wao kama mabalozi kwenda kushuhudia namna jamii itakavyobadilisha changamoto za tembo na kuzibadilisha kuwa fursa kwa ajili ya maendeleo ya jamii hii, lakini pia kwa ajili ya uhifadhi endelevu wa maeneo yetu.
Sasa wananchi wetu pia nao, tembo ametokea kwenye shamba lake, badili atafute simu yake sasa aombe msaada, anawaza robo eka itakuwa imeliwa, wacha niamke mimi mwenyewe niende. Kwa hizi kesi ukizifuatilia nyingi, unaona kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba tuna madhara, lakini elimu inahitajika. Ndio umuhimu wa mafunzo haya ambayo yanatukutanisha hapa. Tunaweza kufanya kila kitu kwenye hii changamoto, lakini kama sisi hatuna elimu, wananchi wetu hawana elimu, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu.
Uhifadhi maisha yetu. Maisha yetu uhifadhi. Tembo.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.